Ya wasemavyo, zaidi ya wasemavyo, zaidi ya wasemavyo, zaidi ya wasemavyo, Jehova.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha, oh, and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. Lord, we give you glory. All the glory, Lord. We worship you alone. You are worthy to be praised. Lord, we give you glory. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be Father, we give you glory. We worship you alone. You are worthy to be. Once again he said, we worship you alone. You are worthy to be praised. Ngao yangu Jehova, tena nasema hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kwa upendo wako kamtoa mwana afe. Hakuna kama wewe Bwana. And if you believe that there is none like God, inua mikono yako na uimbe ukisema hakuna kama Yesu. Mkombozi wa wanadamu, nasema hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna kimbilio, hakuna. Yesu wastahili sifa Bwana, twasema hakuna. Mpenzi wa moyo wangu, nasema, nasema, nasema Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Oh, hallelujah, hallelujah. Tunaimba hallelujah, hallelujah. That who is able to open the seals and to loose them? No one was found that was able to open the seals and to loose them. And John went. Is Jesus Christ, the Lamb that was slain because of our transgressions, the Lamb that was mocked because of my sins, the righteous Father, you Almighty. As you lift up your hands, I want you to call God. Kwa majina yote, mwite jinsi alivyo mwaminifu, mwite jinsi alivyo mtakatifu, anayependeza, anayestahili, ajalie, aliyetumaini, aliye mwamba ile ule imara. Mwite huyu Bwana kwa majina yake mpendwa. Na wastahili, wastahili. Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana kama sio wewe.
Heshima katika jina la Yesu Kristo. Come on, give God a mighty praise.
Karibu askofu. You may be seated.
Mnaweza kuketi.
We greet you in the wonderful name of Jesus Christ.
Tunawasalimu kwa jina la ajabu la Kristo Yesu.
This is the day the Lord has made,
Hii ndiyo siku Bwana ameifanya,
and we are going to rejoice and be glad in it.
na tutafurahia na tukue na furaha juu yake.
I want us to put our hands together
Nataka tuweke mikono yetu pamoja
and give Jesus, the King of Kings and the Lord of Lords,
na tumpe Yesu mfalme wa falme na Bwana wa mabwana.
a wonderful clap and offering and a shout. Sayare Television.
Na wale mnatutazama kwenye runinga ya Sayare,
My name's Bishop Weche.
majina yangu ni Askofu Weche.
We are found here at Roadblock Voice to the Nations Worship Center.
Tunapatikana hapa Roadblock katika kanisa la Sauti kwa Mataifa.
Allow me for a short moment to get down into the Word of God together with you.
Niruhusu kwa muda mfupi niingie kwa neno la Mungu pamoja na wewe.
This morning, by the grace of God, we are going to understand the purposes and the power of greatness.
Asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu tutaelewa makusudi na nguvu za ukuu.
I thank God for Apostle Jimmy from the Mission Headquarters Voice to the Nation Worship Center in America. He is together with us.
Nashukuru Mungu kwa Mtume Jimmy Kenap kutoka makao makuu ya Sauti kwa Mataifa kule Marekani uko hapa nasi.
And the Bible in the book of Psalms chapter number 71,
Na Biblia katika Zaburi 71
verse number 18.
mstari wa 18.
Remember, I'm talking about greatness.
Kumbuka nasema kuhusu ukuu.
Greatness.
Ukuu.
What is greatness?
Ukuu ni nini?
The Bible says in verse number 18,
Biblia inasema mstari wa 18.
now also when I am old and gray-headed, O God, do not forsake me until I declare your strength to this generation, your power to everyone who is to come. Verse number 19, also your righteousness, O God, is very high. You have done great things, O God, who is like unto you? Verse number 20, you who have shown me great and severe troubles shall revive me again and bring me up again from the depths of the earth. Verse number 21, you shall increase my greatness and comfort me from every side. Hallelujah. Verse, every one of you read together with me.
Kila mmoja wetu soma pamoja nami.
You shall increase my greatness. I can't hear you.
Siwezi kuwasikiza.
You shall increase my greatness and comfort me from every side.
Laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo.
You need to realize it is God's plan and purpose to increase you.
Unastahili kutambua ni mpangilio wa Mungu na makusudi yake kukuongezea ukuu wewe.
The greatness of a church depends on the greatness of God in you.
Ukuu wa kanisa unategemea ukuu wa Mungu ndani yako wewe.
You didn't get me, somebody.
Haukunipata mtu.
I said the greatness of the church depends on of God's greatness in you.
Nilisema ukuu wa kanisa unategemea ukuu wa Mungu ndani yako wewe.
In other words, greatness is inside you.
Kwa maneno mengine, ukuu uko ndani yako wewe.
You just have got to let it out.
Unahitaji tu kuotoa nje.
You just have got to release it out.
Ni wewe tu unastahili kuotoa nje.
Greatness is not what you have in the physical realm.
Ukuu sio vitu ulivyo navyo katika hali ya kiasilia,
They are not the assets and the liabilities you possess.
sio mali na vitu vingine ambavyo uko navyo.
Greatness is seeing what is inside of you
Ukuu ni kuona kile kilicho ndani yako
instead of seeing what is around you.
badala ya kuona vile vinavyokuzingira.
Are you getting me, somebody?
Unanisikiza?
You need to have the eyes of faith
Unastahili kuwa na macho ya imani
and
Mazingira yatakudanganya wewe.
For example, your circumstances will tell you
Kwa mfano, hali zako zitakwambia
all your possessions can make you wealthy.
mali zako zote zinaweza kufanya kuwa tajiri sana,
They can give you a name and they can give you an ego and a sort of a pride.
inaweza kuwa na kuweza kupea jina nzuri na ikupea hata kiburi.
Your circumstances can tell you the things you see will make you become somebody.
Hali zako zaweza kuambia vitu ambavyo unafanya ambavyo unaona vitakufanya kuwa kwa mfano mzuri.
But how many of you know there are people who possess assets and who have this or this wealth around them,
Lakini wangapi wenu mnajua kuna watu ambao wako na mali na wako na utajiri huu katika kando yao,
but still they are empty?
lakini bado wako bure,
They are lacking something deep inside of them.
wamepungukiwa kitu ndani yao.
Inside of them there is a vacuum, there is a crying, there is a wound that needs to be filled and to be healed.
Ndani yao kuna nafasi tupu ambayo kuna jeraha ambalo linastahili kujazwa.
Stop looking around your environment.
Wacha kuangalia mazingira yako.
Your environment will tell you you can't even hold a job.
Mazingira yako itakwambia huwezi hata pata kazi.
Your environment will tell you you are the least in your community. Nobody values you.
Mazingira yako itakwambia wewe ni wa chini sana, hata kwa kijiji chenu hakuna mtu anakudhamini.
Stop going by your side.
Wacha kuenenda na yale ambayo unaona.
Your eyes will tell you your family is lost.
Macho yako yatakudanganya kwamba jamii yenu imepotea.
Nobody in your family can get saved.
Hakuna mtu kwa jamii yenu anaweza okoka.
Your eyes will tell you you have a broken marriage.
Macho yako yatakwambia uko na ndoa ambayo imevunjika.
Nobody is interested in you.
Hakuna mtu anakushughulika na wewe.
Your eyes will tell you your friends are on drugs.
Macho yako yatakwambia marafiki zako wako kando.
They are on drugs, they are drug addicts, they can never change.
Wao wanatumia madawa ya kulevya, hawawezi kubadilika.
Stop going by your side.
Wacha kuenenda kulingana na yale ambayo unaona na macho.
How many of you know?
Wangapi wenu mnajua?
We don't go by sight, but we walk by faith.
Hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani.
You see, faith people see things differently.
Watu ambao ni wa imani wanaona vitu tofauti
In the faith realm,
katika kiwango cha kiroho na macho ya kiroho.
with the eyes of faith, can I declare prophecy to you right now?
Naweza tangaza unabii kwenu sasa.
When I look at you, you are looking better in the future than you look right now.
Ninapokutazama wewe unaonekana vizuri siku za usoni kuliko unavyoonekana sasa hivi.
The best is yet to come.
Yaliyopita na karibu kuja,
The best is yet to come.
mazuri yako karibu kuja
Simama kwa miguu zako, chapia Yesu makofi. Now, you see the problem here, the devil wants you to get your eyes on the environment so that you begin focusing, looking on the outward.
kwako, ili wewe uanze kuangalia tu vitu vya nje.
Even those of you watching by television,
Hata wale mnatutazama kwa kupitia kwa runinga,
stop looking on the outward.
wacha kuangalia vitu vya nje.
There is a treasure of greatness inside of you.
Kuna hazina ya ukuu ndani yako.
And let me assure you in the name of Jesus, greater is he that is deposited inside of you
Wacha nikuhakikishie kwa jina la Yesu, mkuu ni yule aliye ndani yako
than the mushrooming stinging devil that moves around on the outside.
kuliko shetani ambaye ananuka, ambaye ako kando na wewe.
When you have Jesus in the inside,
Ukiwa na Yesu ndani yako,
you are walking in the power of greatness.
unatembea kwa nguvu za ukuu.
Jameni, chapia Yesu makofi somebody.
Haleluya!
Is the problem.
Hii ndio shida.
Greatness lies in the places you don't want to go.
Ukuu unadumu mahali ambapo wewe hautaki kuenda.
Greatness lies in the places you will not desire to go.
Ukuu unakaa mahali ambapo wewe hauwezi tamani kufika.
You won't find greatness in the comfort zones.
Hautapata ukuu mahali patulivu.
Have you not read the Bible?
Ngapi mjasoma Biblia zenu?
During the times of John the Baptist,
Wakati wa Yohana Mbatizaji
we had kings, we had Sadducees, we had Pharisees, we had the priests.
tulikuwa na wafalme, tulikuwa na Mafarisayo, tulikuwa na makuhani.
They had it all in the palace.
Walikuwa wote katika ikulu,
They had everything in the palace.
walikuwa na kila kitu katika ikulu.
But John knew the secret of greatness.
Lakini Yohana alitambua siri ya ukuu.
He knew it was not in the palaces of Herod.
Haikukuwa, alijua kwamba haikupatikana katika ikulu ya Herode.
He knew the secret of greatness was inside of him and in the wilderness.
Alijua siri ya ukuu ilikuwa ndani yake na nyikani.
And those who were in the
Na wale waliokuwa katika ikulu
they had to leave the palace, come down in the wilderness, ask John, show us this great mystery.
ilibidi watoke ikulu waje kwa Yohana Mbatizaji katika nyika, wamwambie tuonyeshe njia.
It does not lie in the places of comfort.
Haipatikani mahali pa starehe.
Usually greatness is found in places you won't desire to go.
Ukuu unapatikana mahali ambapo hautamani kufika,
A place you are least comfortable.
mahali ambapo ukienda pale huwezi tulia.
Today, this morning in this church,
Leo asubuhi ya leo kwa kanisa hili,
even for the millions watching us by television,
hata mamilioni wanaotutazama kwenye runinga,
the Lord wants to cause a shifting in your life
Bwana anataka kusababisha kuinuliwa kwa maisha yako
that you may move out of your comfort zones.
ili utoke mahali pako pa starehe.
Kenya, listen to me now.
Wakenya mnisikilize sasa.
The church has been in the comfort zone for a long time.
Kanisa limekuwa mahali pa kustarehe muda mrefu.
There has to be somebody great enough to rise up,
Lazima kuwe na mtu ambaye atasimama imara
to understand the spirit of greatness and drive you out of your comfort zones.
kuelewa roho ya ukuu na kutoe mahali pako penye umetulia pale.
How can you not read the Bible?
Je, nyinyi hamjasoma Biblia?
From the day of John the Baptist until now,
Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa hivi
the kingdom suffered violence,
ufalme unateseka
and the violent.
na wale ambao wenye nguvu.
You didn't get me, somebody.
Haukunisikia?
I know you wanted me to tell you those who are rich.
Pengine ulitaka nikwambie wale ambao ni matajiri,
I know you wanted me to tell you those who are able.
labda ulitaka nikwambie wale ambao wanajiweza, lakini wenye nguvu.
But the violent. The word violent here means those who are aggressive in the spirit.
Wenye nguvu hapa inamaanisha wale ambao wako tayari, wako wamesisimuka katika roho,
Those who are not going to fall back, but they have made up their mind, come hell, come high water, I'm going to pursue this cause of eternity.
wale ambao wameamua ya kwamba hawatarudi nyuma, bali ikuweje nini liwe lini, wao wataendelea na waingie katika ukuu.
It is only the violent men with the end time anointing that will be able to take the kingdom of God.
Ni wale tu watu wenye nguvu wako na upako wa nyakati za mwisho ambao watanyakua ufalme wa ukuu.
It's not your current talent.
Ukuu sio kipawa chako ambacho uko nacho sasa hivi.
Greatness is not your talent.
Ukuu sio kipawa chako.
Greatness is not your ability.
Ukuu sio yale ambayo unaweza fanya.
Don't look for greatness in things that will make you happy.
Usitafute ukuu kwa vitu ambavyo vitakufanya ufurahie.
Look for greatness on the backside of the desert.
Tafuta ukuu kule nyuma katika jangwa,
Things that will give you the greatest fear.
vitu ambavyo vitakupa uoga mkuu,
Things that will make you want to shake from the inside.
vitu ambavyo vitakufanya uanze kutingia kutoka ndani,
Because it is a fearful thing to stand in the presence of the power of greatness.
kwa sababu ni kitu cha uoga ama kicho kusimama katika uwepo wa nguvu za ukuu.
How do you get greatness?
Utapataje ukuu?
Number one, pursue your assignment.
Ya kwanza, fuatilia jukumu ambalo umepewa.
Pursue your assignment.
Fuatilia jukumu lako.
I tell you today, if you can understand the power of greatness,
Nakwambia leo, kama huwezi elewa nguvu za ukuu,
it does not matter how long the enemy has been lying to you.
haijalishi ni muda mrefu kiasi gani adui amekuwa kudanganya,
You can walk out victorious.
unaweza kutoka nje utembee kwa ushindi.
Number two, apprehend your destiny.
Cha pili, afuatilia hatima yako.
And number three, arrest your future.
Na tatu, shika siku zako za usoni ama hatima yako.
Arrest your future.
Shika hatima yako.
Church, voice to the nations, and millions watching by television,
Kanisa, sauti kwa mataifa, na mamilioni wanatazama kwenye runinga, na wale mnasikiza kwa njia ya redio, sikiza kwa makini.
and those hearing by the radio. Listen carefully. Nobody is going to take your neighborhood for you.
Hakuna mtu atachukua ujirani wako kutoka kwako.
Nobody is going to take your neighborhood, mji wako. Nobody is going to take your city for you.
Hakuna mtu anaenda kuchukua mji wako kwa ajili yako ama kwa niaba yako.
Nobody is going to take your family for you.
Hakuna mtu anaenda kuchukua jamii yako kwa niaba yako.
Nobody is going to take your children for you.
Hakuna mtu atachukua watoto wako kwa niaba yako.
You have to become violent.
Lazima ukuwe mwenye nguvu.
Go down into the enemy's camp.
Ingia chini katika kambi ya adui.
Look right to the ugly devil.
Tazama shetani uso kwa uso.
Tell the devil, you've tortured me for a long time.
Mwambie adui, umenitesa muda mrefu.
You've mistreated my children for a long time.
Umetesa watoto wangu kwa muda mrefu.
You've shaken my nation for a long time.
Umetingiza taifa langu kwa muda mrefu.
Enough is enough.
Imekwisha, imekwisha.
Enough is enough.
Upon you now.
Ninaachilia upako juu yako sasa.
Stop consoling your past.
Wacha kufikiria mambo ya zamani.
Stop loitering in your temptations.
Wacha kutembea tembea kwa majaribu yako.
Stop giving legitimacy to your failures.
Wacha kutazama alama ulianguka ulikuanguka kwako.
Stop pampering your wounds.
Wacha kuangalia majeraha yako.
Stop tolerating your limitations.
Wacha kuangalia upungufu wako.
Stop specializing in your shortcomings.
Wacha kuangalia kupungukiwa kwako.
Stop caressing your character flaws.
Wacha kupapasa papasa tabia za zamani.
Stop blessing your mistakes.
Wacha kuangalia makosa uliyofanya.
Stop blessing your mistakes.
Wacha kubariki makosa yako.
Stop making clarity of your mediocrity.
Wacha kuangalia shida zako.
Stop justifying your weakness.
Wacha kuweka haki upungufu wako.
Stop validating your laziness.
Wacha kufanya usherati na ndani yako.
Walk in greatness.
Tembea katika ukuu.
Walk in greatness.
Tembea katika ukuu.
Walk in greatness.
Tembea katika ukuu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
And right now, I want to pray with you that are watching by television.
Na sasa hivi nataka kuomba na unaona tazama kwa runinga.
This is a wonderful moment.
Huu ni wakati mzuri.
The power of greatness can be inside of you.
Nguvu za ukuu zinaweza kuja kwako.
That is Jesus, the hope of glory.
Huyo ni Yesu, tumaini la utukufu.
You have been blaming other people, you've been blaming yourself.
Umekuwa ukijilaumu na kulaumu watu wengine
It is because you have not understood the power of greatness.
kwa sababu huko umeelewa nguvu za ukuu.
I want you to stretch your hand over the screen.
Nataka unyoshe mkono wako kwenye kioo cha runinga sasa hivi kwa jina la Yesu.
And right now, in the name of Jesus, under this great awesome anointing of God,
Chini ya ukuu wa upako wa Mungu
and hundreds gathered here also pointing their hands towards your screen.
na mamia ambao wamekusanyika hapa na kunyosha mkono wako kwenye runinga
They are already in the sitting and praying for you.
tayari wanaomba na kuombea wewe.
I rebuke the spirit of laziness in you.
Nakemea roho wa kutofanya kazi juu yako.
I rebuke the spirit of caressing your mistakes.
Nakemea roho wa kukumbatiana na makosa yako.
I rebuke the spirit of infirmity.
Nakemea roho wa kugandamizwa.
I rebuke the spirit of torture and frustration.
Nakemea roho wa kutesa na kusumbua akili zako.
And right now, in the name of Jesus, I release the fire of the Holy Ghost over you.
Na hivi sasa kwa jina la Yesu naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwako.
I command supernatural healing in your body now.
Ninaamurisha uponyaji wa kiungu kwa mwili wako sasa.
Kenya, receive the miracle hand of God.
Wakenya, pokeeni muujiza wa Mungu.
Kenya, receive your healing now.
Wakenya, pokeeni uponyaji wenu sasa.
You are free in the name of Jesus.
Mko huru kwa jina la Yesu.
Jameni, simameni kwa miguu, tuchapie Yesu makofi.
And ambao mko hapa,
This is wonderful.
hii ni ajabu.
This is wonderful.
Hii ni toke hewani. Kuna watu hapa
Who are saying, preacher man of God, Bishop Weche,
ambao anasema mhubiri mtumishi wa Mungu Askofu Weche
together with Apostle Jimmy Keinab,
pamoja na mtume Jimmy Kena,
can you believe with me so that I can walk in this new level of greatness?
aminini na mimi nitembee katika kiwango kipya cha ukuu.
You are there with that burning desire
Uko pale na tamanio hilo,
that you want the power of greatness to come upon you.
kama unataka nguvu za ukuu zikuje juu yako, inua mkono wako kwa jina la Yesu.
Stretch up your hand in the name of Jesus. Stretch up your hand in the name of Jesus.
Inua mkono wako kwa jina la Yesu.
That the power of greatness will come upon you
Kwamba nguvu za ukuu zitakuja kwako kwa njia kuu ya ajabu, kwa njia kuu na ya ajabu.
in a great and a mighty way. In a great and a mighty way. I request Apostle Jimmy to come over here.
Namsihi Mtume Jimmy akuja hapa.
I'm telling you it is mighty.
Nakwambia ni ajabu, nakwambia ni kuu.
I'm telling you it is mighty. You can receive what you came in here for.
Unaweza pokea kile ulichokujia hapa kwa jina la ajabu la Yesu, kwa jina la ajabu la Yesu.
In the wonderful name of Jesus. In the wonderful name of Jesus. Kila Rababi Council. Sita Rabamuko, you can get your miracle now.
Unaweza pokea muujiza wako sasa.
You are there.
Uko pale unasema, mtu wa Mungu,
You are saying, man of God, I want this level of greatness.
nataka kiwango hiki cha ukuu,
Without fear, without shame.
pasipo kuogopa, pasipo aibu.
Get out of your seats, run to the aisles, come to the altars over here. I'm going to pray with you right now.
Toka kitini kwako kuja hapa mbele mbio, nataka kuomba na wewe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, quickly, quickly.
Haraka, nataka kuomba na watu hapa haraka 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 haraka.
I want to pray with people over here. Quickly, quickly. Quickly, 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 quickly. Quickly, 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 quickly.
Kiu.
So it's a word from a far country.
Haleluya.
Understand anointing.
Upako wa nyakati za mwisho
We call it an impartation.
tunaita wa kuwekea mikono.
As Bishop Weche and I, myself lay hands upon you,
Kama Askofu Weche na mimi tunapoweka mikono kwako,
you're going to receive. You're going to receive a greatness and an anointing It's going to come upon you.
utapokea ukuu na upako Utakuja juu yako.
And we refer to this as an end-time anointing.
Na hii tunasema inaitwa upako wa nyakati za mwisho.
It has purpose.
Iko na kusudi.
And with this purpose comes great responsibility.
Na kwa kusudi hili inakuja majukumu makubwa.
As Bishop told you, you must get out of your comfort zone.
Jinsi askofu alivyoambia, lazima mtoke mahali penu pa kustarehe na muingie katika vita.
And you must step out into faith. Faith and the anointing operate together.
Vita na upako vinafanya kazi pamoja.
The anointing is useless if you sit here. The anointing needs faith to go with it.
Upako unahitaji imani uende nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
As we lay hands upon you,
Tunapoweka mikono kwenu,
you're going to receive the anointing and impartation.
mtapokea upako na kuwekewa upako,
And God's going to raise you greatness, a level of boldness, a level of maturity that you've never experienced before.
kiwango cha ukuu, kiwango cha ujasiri, kiwango cha ukomavu ambao hujawaiona tena.
And you're going to go out and you're going to take the city.
Na mtatoka nje na mtaguza mji.
You're going to take the city. Pray yourselves.
Jiandaeni sasa, inueni mikono yenu kwa Yesu na muanze kuabudu Mungu
Lift your hands to Jesus' name and just begin to worship God. And as we lay hands, and you're going to receive.
na mtapokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, yes, my God. I speak an anointing, an end-time anointing today. In the name of Jesus, receive it. Receive it in Jesus' name. I speak forth healing in these hands. Healing, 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 and power and demonstration of the Holy Ghost. I speak forth into your life now. Receive the fire of God into your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Pokea ukuu wa Mungu sasa, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi nyayo za miguu. Pokea
In the name of Jesus.
Pokea ukuu ndani ya mipango yako, ndani ya maisha yako, ndani ya shughuli zako, ndani ya lolote ambalo unalifanya, utafanikiwa, hautaona kushindwa.
Zako. Wacha nguvu za ukuu ziwe ndani mwenu. Wacha uweza wa Mungu uwe juu yenu. Wacha mkono wa amani uwe juu yenu. Wacha utukufu wa Mungu to go conquering, having victory from faith to faith to faith. Let the power of greatness rest upon you in Jesus' name. In Jesus' name.
Zaidi ya wasemavyo,